Watu wenye ualbino ambao tumekuwa waathirika namba moja pindi uharibifu wa mazingira unapokuwa ukitokea, sisi ndo tunakuwa waathirika namba moja pindi watu wanapokuwa wakikata miti, tukiondoa vile vimvuli, basi sisi tunapata mionzi ya jua inatupiga kirahisi, lakini tunapata tatizo la saratani ya ngozi. Zaidi ya asilimia 90 ya watu wenye ualbino ambao wanapata madhara ya wanakufa kwa sababu ya tatizo la saratani ya ngozi ambalo linasababishwa na kutoweka kwa vimvuli, lakini pia kuharibiwa kwa mazingira. Kwa hiyo sisi kama taasisi tunaona umuhimu wa kuendelea kuhimiza na kuwa mabalozi wa kulinda utalii, wa kulinda vyanzo vyetu ambavyo vinahifadhi utalii wetu, lakini pia kuhimiza jamii kufanya matumizi safi, kutumia nishati safi ili tuweze kuepukana na haya madhara. Kwa hiyo uharibifu wa mazingira unapotokea, si tu kwamba tunapoteza watalii, si tu kwamba tunapoteza pato la taifa, bali pia tunapoteza Watanzania wenzetu wenye ualbino ambao wanapotea kwa sababu ya uharibifu wa mazingira.
Nitoe rai pia kwa vyama vingine vya kijamii, taasisi zingine za kijamii ambazo zipo hapa nchini zishirikiane na TAWA kama wanavyofanya wenzetu wa FDH. Tushirikiane nao wanapofanya shughuli zao, na sisi wanafikisha ujumbe wetu wa kutunza mazingira na kuwajulisha wananchi umuhimu wa kutunza rasilimali za wanyamapori hapa nchini. Kwa hiyo tu wakati namkaribisha mkurugenzi wa FDH nitangulize kuweka assurance kwamba kwa niaba ya TAWA na management ya TAWA sisi tutaendelea kushirikiana na nyie sana.